The King of Kings. Whoa. Two, two, two. You can just look for the Lord. Wow. One, two, three. Shout for the Lord. Lord, in your name, we give you praise. You are the King. Oh, yo, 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 yo. Lord, in your name, we give you praise. You are the King. We hail your name. Lord, we hail your name. We give you praise. You are the King. We hail your name. Lord, we hail your name. We give you praise. You are the King. We hail your name. Lord, we hail your name. We give you praise. You are the King. We hail your name. Lord, we hail your name. We give you praise. You are the King. Yeah. We are going to clap for the Lord. Come. Oh, two. One, two, three, four. I want the people to clap for the Lord. One, one, two. You can just clap for the Lord. One more time. Clap for the Lord. Two, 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 two. And you clap now for the Lord. One, two, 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 two. Yeah. Lord, we hail your name. We give you praise. You are the King. We hail your name. Lord, we hail your name. We give you praise. You are the King. Jesus. Lord, we hail your name. We give you praise. You are the King. Yeah. Jehovah.
Yesu, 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 Yesu mponyaji. Yesu, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Yeah, hallelujah. Jesus, shout for the Lord. Jesus is our Redeemer. Jesus is our Savior. Jesus is our healer. And we are to come to his house to worship his own name. Is he worthy of our praise? Worthy of our worship? Alone is lifted high above our name, that every knee should bow before him and every tongue should confess he's the Lord. There is none like you, Jesus. There is none like you. We give all the praise. We are here to worship. We come to sing hallelujah to your name. Your name is lifted high above our name. You are the King of Kings and Lord of the Lord. Alpha and Omega is your name. We give all the praise. We worship you, God. We sing hallelujah to your name. We sing hallelujah to your name. In the matrimony of the heavenly creature, we join them now. Oh. Hallelujah. We come to worship you. Lift your name on high. Lord, we crown you. We come to worship you. Lift your name on high.
Na kumwabudu Mungu,
is something personal.
unajua ni kitu binafsi,
It's something personal.
ni kitu cha binafsi,
You just give him praise.
na lazima mpe sifa Mungu,
From your inner heart, you just give him praise.
mpe Mungu sifa.
Lord, you are worthy.
Baba, unastahili, unastahili kuabudiwa.
You are worthy to worship. And that is why we praise you this morning.
Ndiyo sababu asubuhi ya leo,
Because we know that you conquered the grave
kwa sababu tunajua kwamba Bwana upo
and you are alive.
na wewe uko hai,
We are not to worship a dead God. We worship God that you are alive.
tunakuabudu kwa sababu uko hai.
Shipora Mamasai. Oh, hallelujah.
Haleluya,
Thank you, Jesus, for your presence.
asante Yesu.
Oh, you died for us,
Na kama wewe Yesu
and you are alive.
uko hai Bwana, uko hai.
You are alive, Lord. Hallelujah.
Haleluya,
Thank you, Jesus. Oh, hallelujah.
haleluya,
Hallelujah, Lord.
haleluya.
Oh, Sharamas. Sataramasiribus.
Thank you Jesus.
You just raise up your hands and you just clap your hands before the Lord.
Wewe hebu inua mikono yako na hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
We thank God so much, so much.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi.
He has been with us for a long time.
Hebu mpe Bwana sifa.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Amen. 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 May God bless you so much.
Mungu awabariki sana
And you are welcome again in the house of the Lord.
na karibu tena nyumbani mwa Bwana.
And this is our high time for giving.
Na huu ni wakati wetu mzuri wa kutoa.
We are going to give our offerings before the Lord.
Tutakwenda kutoa sadaka zetu mbele za Bwana.
And this is a very special opportunity because we are going to give our offering before the King of Kings.
Na hii ni fursa ya pekee sana kwa sababu tunakwenda kutoa sadaka zetu mbele ya mfalme wa wafalme.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you just stand up again.
Kwa hiyo nikuombe usimame tena.
You just take your envelope, and if you are a guest, don't light anything,
Na kama wewe ni mgeni usiandike chochote kwenye hiyo bahasha.
but you just put your offering in that envelope.
Kwa hiyo unaweza tu mgeni kuweka sadaka yako kutumia hiyo bahasha ndani.
And I know you are in the house with tithe.
Na najua uko nyumbani mwa Mungu na zaka.
You come in the house with an eagle card.
Umekuja na ile sadaka ya imani ya Igo,
You have thanksgiving.
na una sadaka za shukurani,
You have a development offering.
na una sadaka kwa ajili ya maendeleo, una sadaka za umisheni,
You have missions offering. We have different offerings in this church.
na tuna sadaka za aina mbalimbali kwenye kanisa,
Because in every type of offering, there is a blessing.
kwa sababu kwa kila aina ya sadaka kuna baraka yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Come on, can we stand before the Lord?
Naweza kusimama? Naomba msimame mbele za Bwana, naomba msimame.
And let me allow my interpreter to pray for the offering.
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tumekuja na mioyo ya shukrani mbele zako. Asante Bwana vile ambavyo umekuwa mwema na umebariki maisha ya watu wako. Na hii Bwana ni uthibitisho asubuhi ya leo watu wako wamekuja na sadaka za aina mbalimbali mbele zako. Watu wako wamekuja na zaka zao, watu wao wamekuja na sadaka za imani za maendeleo, wamekuja na sadaka za shukrani na malimbuko na sadaka za umisheni. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, wewe Mungu uliye mwaminifu sana Bwana, asubuhi ya leo watoto wako wanaponyosha mikono yao kukutolea, basi Bwana ukapate kuyabariki maisha ya watoto wako, na Bwana ukapate kufungua milango katika kila eneo ambalo wanakuhitaji, na Bwana ukawaongeze sana ili Mungu watu wako wakazidi sana katika utumishi huu. Baba, asante, wewe ni mwaminifu na ni mwema. Kwa jina la Yesu Mwokozi na Bwana wetu tumeomba, amen.
Amen. Karibu, karibu, unaweza ukaleta sadaka yako sasa.
Amen. Welcome you now. You can bring your offering
Kingdom Praise, karibu kwa wimbo.
and praise. Welcome for the song.
God of miracles, God of signs and wonders. God of miracles, God of signs and wonders. God of miracles, God of signs and wonders. God of my breakthrough, I worship you today. God of miracles,
God of miracles,
God of signs and wonders. God of miracles, God of miracles, God of signs and wonders.
God of miracles,
Amazing grace, God of wonders,
God of miracles, God of signs and wonders.
God of my breakthrough, I worship.
God of my breakthrough, I worship you
Yeah. God of miracles, God of miracles,
God of miracles, God of signs and wonders.
God of miracles,
God of miracles, God of signs and wonders.
oh, you died for me. God of miracles, God of signs and wonders,
God of miracles, God of signs and wonders.
God of my breakthrough,
God of my breakthrough, I worship you today.
I worship.
Amen. Amen.
Amen.
Karibuni sana Kingdom Praise kwa matoleo.
Welcome Kingdom Praise and the musician for the giving.
Mungu awabariki sana kwa huduma yenu nzuri.
God bless you so much for the good ministry.
Hii mic naomba hai tafadhali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ijumaa tulikuwa na mkesha mzuri sana.
On Friday we had an overnight, a very good overnight prayer.
Nasema Ijumaa tulikuwa na mkesha mzuri sana.
On Friday we had a wonderful an overnight prayer.
Na mkesha ulikuwa na mahudhurio mazuri sana.
And we had a very good attendance in that overnight prayer.
Tunataka kurejea mahali pa kumtafuta Bwana.
We want to come back to the position of seeking the Lord.
Jamani, tunarejea pa kumtafuta Bwana.
Now we come back again to seek the Lord.
Bado sijasikia mtu anayesema amen.
I haven't heard someone say amen.
Jamani, nasema tunarejea katika kumtafuta Bwana.
I say we come back again to seek the Lord.
Neno litatuambia kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake.
The word of God says, seek the Lord and his might.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mungu ni mwaminifu, tena Mungu ni mwema mno.
God is faithful and God is so good.
Na Ijumaa tuna mkesha mwingine.
And on Friday we be having another overnight prayer.
Vijana wote,
All youth,
nimesema vijana wote,
I say all youth,
tukutane kwenye mkesha siku ya Ijumaa.
let us meet the overnight prayer on Friday.
Kama wewe ni kijana kwenye kanisa hili,
If you are youth in this church,
tukutane Ijumaa kwenye mkesha.
let's meet on Friday for the overnight prayer.
Vijana, Bwana asifiwe sana.
Youth, praise the Lord.
Mungu akubariki mno.
God bless you so much.
Asubuhi ya leo ninao ujumbe kutoka kwa Bwana.
This morning I have the message from the Lord.
Nataka kuhubiri au kufundisha kuhusu uponyaji, alafu uponywe asubuhi ya leo.
I want to teach or to preach about healing, and then you will be healing this morning.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nahubiri kuhusu uponyaji asubuhi ya leo.
I preach about healing this morning.
Nafundisha kuhusu uponyaji asubuhi ya leo.
I teach about healing this morning.
Alafu upone asubuhi ya leo.
And then you be healed this morning.
Najua kuna watu tuko nao kwenye mtandao.
I know we have people that are following online.
Nahubiri juu ya uponyaji.
I'm preaching about healing.
And wherever you are in this world,
Na popote ulipo katika dunia hii, na utakwenda kuponywa kwa jina la Yesu.
you're gonna be healed in Jesus' name. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I believe in God.
Ninaamini katika Mungu.
I believe in power from above.
Ninaamini kutoka nguvu kutoka juu.
I believe in divine healing.
Ninaamini kwenye uponyaji wa
And that is why I believe that you are going to heal this morning.
Na hii ndiyo sababu ninaamini kwamba utakwenda kuponywa asubuhi ya leo.
Praise the name of the Lord. Baba, katika jina la Yesu, najua upo hapa, upo hapa.
Father, in the name of Jesus, I know you are here, you are here.
Najua Bwana, katika jina la Yesu, wewe Bwana ndiwe mponyaji.
I know the Lord in the name of Jesus. You, God, you are the healer.
Na waweka watu wote walioko ndani ya kanisa hili na wale ambao wako kwenye mtandao duniani pote.
I commit all people who are in this church and those who are following us in the different media in the entire world.
Baba, naomba asubuhi ya leo ukapate kuponya asubuhi ya leo.
I pray this morning that you may heal this morning.
Asitoke mtu ni mgonjwa hapa, hata aliyeko mbali
No one can get out here sick, even that they are very far, but they should not continue with the disease.
asiendelee na ugonjwa uliompata, maana ninaamini kwamba wewe unaponya magonjwa
Father, I believe that you, God, you heal diseases in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Wote na tuseme amen.
Let all of us say amen.
Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Jamani, magonjwa yapo na wagonjwa wapo.
Brethren, the diseases are there and the sick are there.
Na magonjwa yapo kwa sababu kuna asili ya magonjwa haya.
The sickness, they are there because there is a nature of that sickness.
Ni muhimu sana kitu kinapokuwepo au unapokiona kitu utafute asili yake au chanzo chake.
It's very important when you see something, it's better you find the source of that thing.
Katika Warumi 5:12
In the book of Romans chapter number 5 verse 12,
neno la Mungu linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
therefore just as through one man sin entered into the world, and death through sin, and thus death spread to all men because all sinned.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo chanzo cha magonjwa na mateso na maumivu,
The source of the sickness and the pain.
dokta mmoja akaandika kwenye kitabu chake
One of the doctor wrote it in his book.
akasema, magonjwa,
He said that the diseases or pain,
mateso, maumivu, akasema hawa wote ni watoto wa kifo.
all of these are the children of death.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Magonjwa, mateso, maumivu.
Diseases or pain, pain.
Huyu yeye akapitiliza akasema hawa ni watoto wa kifo.
He said all these are the children of death.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na kupitia magonjwa
And through diseases, death happened.
vifo hutokea. Jamani, kupitia magonjwa vifo hutokea.
And through diseases, death happened.
Ingawaje sio wote wanakufa kwa sababu wameugua,
And not all people died because they have gone sick.
lakini magonjwa
But diseases
ni matokeo ya kuwepo kwa dhambi duniani.
are the results of being a sin in the world.
Kama dhambi isingekuwepo,
If there would be no sin,
magonjwa yasingekuwepo.
there could be no diseases in the world.
Kama dhambi isingekuwepo,
If there could be no sin
kabla ya Adamu na Hawa kutenda dhambi,
before Adam and Eve sinned,
hatujasoma mahali popote kwamba walilazwa,
we did not read anywhere that they have been hospitalized.
waliwekewa diripu.
They have been hospitalized.
Hawa watu walikuwa wameumbwa waishi milele na milele na milele.
All this they were created to live the eternal life.
Sasa neno la Mungu linatuambia kwa dhambi ya mtu mmoja tu,
But the Bible says, all through the sin of one man,
kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
through the sin of one man, sin entered in the world.
na hii dhambi ikasababisha mateso, ikasababisha maumivu,
And this sin causes the troubles. This sin causes pain.
ikasababisha magonjwa,
This sin causes diseases.
kisha ikasababisha kifo.
And then causes death.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini asili na kisababishi cha pili cha dhambi
But the second source of sin is devil.
ni shetani. Jamani, shetani.
I say it's devil.
Nasema shetani.
I say it's devil.
Na ndiyo maana asubuhi ya leo shetani ambaye ndiye mwanzilishi wa magonjwa
That's why this morning, devil, who is the source of all diseases,
ni lazima ashindwe kwa jina la Yesu aliye hai.
must be defeated in the name of Jesus.
Na kama kuna mtu anaamini leo shetani anashindwa kwa jina la Yesu, nimsikie anasema amen.
And if there is someone who believes today that devil is going to be defeated,
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 hai. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
the book of Acts, chapter number 10, verse 38.
Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nilitegemea watu wapige makofi kwa ajili ya maneno haya ya nguvu sana.
I expect all people to shout,
Habari za Yesu wa Nazareti,
how God anointed Jesus of Nazareth.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
God anointed with the Holy Spirit and with the power.
naye akazunguka huku na huko
And he went about looking, doing goods and
akitenda kazi
doing works,
njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
good works, and healing all who were oppressed by the devil.
Kwa nini aliweza kuponya wote walioonewa na Ibilisi?
Why he was able to heal people who were oppressed by the devil?
Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Because God was with him.
Wapendwa, jina la Bwana na libarikiwe sana.
Brethren, praise the Lord.
Asubuhi ya leo naamini juu ya uponyaji,
This morning I believe on healing.
naamini juu ya miujiza, ishara na maajabu,
I believe on wonders and signs.
kwa sababu ninajua Mungu yuko pamoja nami na Mungu yuko pamoja na wewe kwa jina la Yesu.
Because I know God is with me and is with you in the name of Jesus.
Hapa Yesu alikuwa akiwaponya wote walioonewa na Ibilisi.
Jesus was healing people who were oppressed by the devil.
Haya maandiko yanatuonyesha kabisa kwamba chanzo cha magonjwa ni shetani.
Here the scripture revealed to us the sources of diseases, the devil.
Lakini Yesu anapokuwepo, maonevu yanaondoka.
But when Jesus appeared, that the pains that gone away, when Jesus is there, the diseases have been gone away.
Yesu anapokuwepo, magonjwa yanaondoka. Na magonjwa yakiondoka, uponyaji unakuja.
And when the diseases gone away, the healing comes.
Natangaza tena asubuhi ya leo kwamba upo uponyaji mahali hapa, kwa sababu Yesu yuko juu yangu, uwezo wa Bwana uko juu yangu.
I announce this morning, there is a healing here because Jesus is upon me and the power of God is upon me.
Nasema maneno haya kwa hakika ya kwamba Yesu yuko hapa na mponyaji yuko hapa, na mimi ninajua kwamba magonjwa yana masikio,
I speak with this word with assurance, but Jesus is here and the healer is here. And I know that the diseases have the ear, the cancers they have here,
kansa ina masikio, malaria sugu ina masikio, UTI ina masikio, high blood pressure ina masikio, low blood pressure ina masikio, rheumatism ina masikio,
the chronic malaria have the UTI, they have hearts, the high blood pressure have ears, and the low blood pressure have ears. All diseases have the ears.
maumivu yasiyoneneka yana masikio, kila ugonjwa una masikio.
All the kind of unexplainable pain have ears. All kind of diseases they have ears.
Nami nasema asubuhi ya leo,
And I say this morning,
kila ugonjwa lisikie neno la Bwana, ya kwamba Bwana yuko hapa ili uponyaji utokee, ya kwamba Bwana yuko hapa na mahali Bwana aliko
every kind of diseases hear the name of the Lord. And the Lord is here so that the healing may happen. And that the Lord is here. The way where the Lord is, there is no more pain.
Hakuna mateso tena, hakuna magonjwa tena.
There is no more diseases.
Bwana alikuwa pamoja na Yesu ili kuwaponya na kuwafungua
The Lord was with Jesus so that he may heal and may release all that were oppressed by the devil.
wote walioonewa na Ibilisi. Nasema wote walioonewa na Ibilisi.
I say all who were oppressed by the diseases.
Na eneo hili la magonjwa ni eneo baya.
And this area of diseases is a very bad.
Magonjwa yakiingia kwenye familia
You know, when the diseases enter in the family, they destroy the economy.
yanaharibu uchumi, kweli sio kweli?
Is it true?
Unaweza ukauza nyumba, unaweza ukauza shamba.
You might sell house. You might sell your farm.
Inaharibu, magonjwa yanaharibu sana.
The diseases are the very bad destroyer.
Na mimi ninakuombea asubuhi ya leo hii,
And I pray this morning,
nasema kila aina na kila sampuli ya ugonjwa uliogunduliwa na ambao haujagunduliwa,
I say all kind of diseases that have been discovered and not discovered.
lazima usikie neno la Bwana wa mabwana aliye hai.
Let him hear the name of the Lord of Lords.
Na asubuhi hii ya leo kuna watu wengine hawaumwi hapa,
That this morning, there are people who are not sick here,
lakini wana wagonjwa wao wako mbali.
but they have their relatives who are sick and are very far.
Nitaomba kwa ajili yako kwa niaba ya mgonjwa wako ambaye yuko mbali.
And I will pray for you on behalf of your relatives.
Na kuna watu wanaponywa leo katika jina la Yesu.
And the people who will receive healing today in the name of Jesus.
Kwa hiyo ili eneo linaharibu uchumi,
So this area is really destroying the economy.
lakini ili eneo la ugonjwa pia, magonjwa pia
But also this, the area of sickness is the weapon of devil
ni silaha ya shetani, kwa sababu kwa kupitia magonjwa,
through diseases.
mimi nimeona watu ambao wameacha imani.
I know people who have forsaken their faith.
Anakuambia nimeombewa sana,
They say, I've been prayed for a long time,
lakini bado sijapona,
and yet I have not yet healed.
nimeugua vya kutosha,
I've gone sick for a long time.
sasa naona ni wakati wangu, acha tu nikafe.
Now I see it's my time, let me go and die.
Na hii ni silaha ambayo shetani anaitumia kuweza kuharibu.
And this is the weapon that devil could use to destroy.
Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
I pray in the name of Jesus.
hata kama unapitia ugonjwa mzito kiasi gani,
Even if you are going through a very bad disease, yet Jesus is still with you.
bado Yesu hajakuacha. Nasema bado Yesu hajakuacha.
I say Jesus is still with you.
Hata kama hospitali zote zimeshindwa, nasema bado Yesu hajakuacha.
Even all the hospital have failed, I say yet Jesus is still with you.
Na mimi ninaamini na nina furaha ninapohubiri asubuhi ya leo,
And I believe and I'm happy when I preach,
kwa sababu mzigo wako wa ugonjwa unaondoshwa kwa jina la Yesu aliye hai.
because your burden of sickness that will be removed in the name of Jesus.
Nisikie mmoja anayesema haleluya.
I want to hear someone say hallelujah.
Kwa hiyo lazima tukubaliane,
So we must agree
magonjwa yanatoka kwa shetani.
that the diseases that comes from the devil.
Mathayo 10:41.
The book of Matthew chapter number 10.
Mathayo 10:41.
The book of Matthew chapter number 10 verse 41.
Mathayo 10:41.
The book of Matthew chapter number 10 verse 41.
Tuko hapa kumwamini Mungu.
We are here to believe God.
Kuna mtu mmoja anayeniambia amina ya nguvu sana.
Is there someone say amen?
Mathayo 10:41.
The book of Matthew chapter number 10 verse 41.
Anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
He said, whoever receive a prophet in the name of the prophet shall receive the prophet's rewards.
Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
And he who receive a righteous man in the name of the righteous man shall receive the righteous man reward.
Asubuhi ya leo tuko hapa kumwamini mponyaji ili tupokee uponyaji.
This morning we are here to believe the healer so that we can receive healing.
Bado hujanielewa. Nimesema tuko hapa asubuhi ya leo kumpokea, kumwamini mponyaji ili tupokee uponyaji.
I say this morning we are here to believe the healer so that we can receive the healing.
Anayemwamini nabii anapokea baraka za nabii.
Whoever receives prophets shall receive the rewards of the prophets.
Jamani, jina la Bwana na litukuzwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Lakini yule anayempokea mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki Atapata thawabu ya mwenye haki.
And whoever receives the righteous man shall receive the reward of a righteous.
Ninayo furaha asubuhi ya leo.
Oh, I'm happy this morning.
Tuko hapa kumwamini mponyaji ili tupate uponyaji.
We are here to believe the healer so that we can receive healing.
Kwa hiyo tuko hapa kuamini kwamba Yesu yuko hapa na anaponya asubuhi ya leo.
So we are here to believe that Jesus is here and he is healing.
Lazima magonjwa yasalimu amri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
The sickness must surrender in the name of Jesus.
Haijalishi ugonjwa ni mzito kiasi gani.
It doesn't matter how big the disease is.
Nimemwamini mponyaji,
I believe the healer.
lazima niponywe kwa jina la Yesu aliye hai.
I must be healed this morning.
Nimemwamini anayeponya, lazima niponywe asubuhi ya leo.
I believe the one who heals. I must be healed this morning.
Wapendwa, jina la Bwana na litukuzwe sana.
Brethren, praise the Lord.
Sasa neno la Mungu ndiyo mamlaka ya mwisho katika yote tunayoyapitia.
Now, the word of God is the highest authority for all things that we are going through.
Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Nasema neno la Mungu ndiyo mamlaka ya mwisho
I say the word of God is the highest authority
katika mambo yote tunayoyapitia.
of all things that we are going through.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu akisema iwe, inakuwa.
When Jesus said, let it be, it will be.
Akisema itokee, inatokea.
When he say, let it happen, it will happen.
Na mimi asubuhi ya leo nasema iwe uponyaji na unaponywa kwa jina la Yesu aliye hai.
And this morning I say, let it be healing, and you will receive healing in the name of Jesus.
Nataka ugonjwa usikie asubuhi ya leo.
Oh, let that disease heal.
Nasema uponywe na unapona kwa jina la Yesu aliye hai.
I say, receive healing and you will receive your healing in the name of Jesus.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
The word of God is our final authority.
Neno la Mungu ndiyo mamlaka ya mwisho kabisa.
Mtu mmoja na aseme amen.
Let someone say amen.
Luka 13:10, 17.
The book of Luke chapter number 13.
Luka 13:10.
The book of Luke chapter number 13 verse
Luka 13:10
13, chapter number 13 verse 10.
mpaka 17 tutasoma hilo tukio.
We shall read up to verse 17.
Biblia inasema, I'm going to read directly in Swahili without interpretation because of the time. Biblia inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 10 na mingapi jamani? 18. Naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka. Mara hiyo akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga, ambaye nini jamani? Shetani amemfunga miaka hii 18 na 8 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Nisikie mmoja anayesema amen.
I want to hear someone say amen.
Huyu mwanamke miaka 18 ameteswa.
This woman, he was tormented for 18 years.
Amekuwa na pepo la udhaifu
He has the spirit of infirmities for 18 years.
kwa miaka 18. Amefungwa, amepindana.
He was bound. And she was bent.
Waga nachukulia kana kwamba sasa ameshakuwa kama na kibiongo hivi.
I used to say as if she was almost bent.
Amefungwa huyu mwanamke.
And she was born, this woman.
Jamani, amefungwa huyu mwanamke.
She was born, this woman.
Lakini kwa neno moja la Yesu, yasiyowezekana miaka 18 yakawezekana hapo hapo.
But only for the one word of Jesus. For what impossible for 18 years was possible instantly.
Maana Yesu anamwambia mwanamke, umefunguliwa udhaifu wako.
Jesus said, "Woman, you have been released from your infirmities."
Na Yesu aliposema, kwa sababu mapepo yanajua mamlaka yake,
And when Jesus spoke, and because the demons knows his authority,
kwa sababu magonjwa yanajua mamlaka ya Yesu,
and because the sickness know the authority of Jesus,
Biblia inasema mara akanyoka hapo kwa papo.
the Bible said immediately she was raised straight.
Jamani, mpe Yesu makofi mengi sana.
Let's clap for Jesus.
Yesu akatamka neno
Jesus spoke the words and it happened instantly.
na ikatokea hapo hapo. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai.
I speak the healing in the name of Jesus.
Natamka uzima juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
I speak for the healing in the name of Jesus.
Natamka mapepo yaliyokufunga ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
I speak all the demons that bound you, you may release in the name of even you that you follow us in the media.
Hata wewe uliyeko kwenye mtandao, natamka uponyaji juu yako.
I proclaim healing in the name of Jesus.
Natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu.
I proclaim your release in the name.
Ah, Yesu unayeponya, sikia mahubiri haya na maneno haya.
Oh, Jesus who heals. Through this preaching and this word.
Ah, Yesu wa Nazareti, uliyemwona yule mwanamke kwenye lile sinagogi, muone mwanamke huyu hapa, muone baba huyu hapa.
Oh, Jesus of Nazareth, that you saw that woman in the synagogue, that see this woman, see this man.
Nami natamka neno la uponyaji
Now I speak the word of healing
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua, ninapohubiri
You know, when I preach,
natafuta mtu wa kusafiri naye kwa imani.
I'm looking someone we can travel with by faith.
Natafuta mtu wa kusafiri naye kwa imani.
I'm looking for someone we can travel with by faith.
Yesu akamwambia yule mwanamke, umefunguliwa udhaifu wako,
Jesus told that woman, you have been released from your infirmity.
na muujiza ukatokea hapo hapo.
And the miracle happened instantly.
Na kwa kuthibitisha kwamba magonjwa na vifungo vinatoka kwa shetani,
And to confirm that the diseases all and the bondage come from the devil.
baada ya yule mkuu wa sinagogi kukasirika,
After this, the head of the synagogue, the ruler of the synagogue, Jesus said, you the hypocrites.
Yesu anawaambia wanafiki ninyi, maana wanasema leo ni siku ya Sabato, haipaswi kuponywa mtu.
Because they say today is a Sabbath and it's not just good that someone to be healed.
Wakakosea. Jamani, Sabato ni pumziko.
They have been misled because the Sabbath is less.
Kwa hiyo Yesu akaitimiza Sabato kwa yule mwanamke kwamba aponywe kutoka kwenye mateso yake.
So Jesus fulfilled the Sabbath from this woman that may be healed from his.
Yesu akamwambia wanafiki wakubwa ninyi. Yesu
Jesus said, you the hypocrites,
akaambia, je, ninyi hamfungui ng'ombe wenu au punda wenu kwenda kumnywesha siku ya Sabato?
are you not losing your ox to just go and feed and drink during the Sabbath?
Alafu akasema, je, na huyu mwanamke aliyefungwa na shetani kwa muda wa miaka 18 haikupasa afunguliwe siku ya Sabato?
And say, and this woman that have been bound for 18 years, she that be ought to be loose during the Sabbath?
Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe.
Brethren, praise the Lord.
Wewe umeokoka, ni haki yako kuponywa asubuhi ya leo.
You have been saved. That is your right to be healed.
Nasema ni haki yako kuponywa asubuhi ya leo.
I say it's your right to receive healing this morning.
Lazima vifungo viondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
All kind of bondage must be released in the name of And you get out from here that you are free.
Na uondoke hapa ukiwa mzima. Hata ninapohubiri hapa, najua kuna kitu kinaendelea katika jina la Yesu.
Even now I'm preaching here. I know there is something that is happening in the name of Jesus.
Najua kuna watu wanapona hata kabla sijawaombea.
I know that the people, they receive healing before I pray.
Ninapohubiri hapa kuna mtu anapokea muujiza wake hata kabla sijaweka mikono juu yake.
Oh, I know when I'm preaching here, someone receive his miracle, even if before I prayed for him.
Nisikie unasema amen.
I want to hear you say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu magonjwa na vifungo vinatoka kwa shetani,
And because the diseases and all kind of bondage comes from the devil,
ndio maana Mungu akaweka mkakati wa Yesu kuja.
that's why God made a plan for Jesus to come.
Yesu amekuja ili vifungo vyako viondoke.
Jesus came here on earth so that all your bondage may be released.
Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10.
The book of John chapter 10 verse 10.
Yohana 10:10 inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and they may have it more abundantly.
Jamani, Bwana Yesu na asifiwe.
Praise Jesus.
Shetani anapokuja anakuja kuua,
When the devil comes, he comes to destroy.
anakuja kuchinja,
He came to kill.
anakuja kuiba afya yako,
He came to steal your health.
anakuja kuharibu afya yako.
He came to destroy your health.
Yeye ni mharibifu, yeye ni mchinjaji.
The devil is a destroyer, is a killer.
Lakini Yesu anajitangaza,
But Jesus is announcing himself.
anasema mimi nalikuja
He said, I have come
ili muwe na uzima
so that they may have life
kisha muwe nao tele.
and they may have it more abundantly.
Na anaposema tele, maana yake ni uzima unaokutosha wewe
And when he speaks about abundance, that is the healing that is enough for you and also for the other people.
na unawatosha na wengine. Wewe ni mzima na unasababisha uzima kwa wengine.
You are healed and you cause that the life to other people.
Unasababisha uzima kwa wengine kwa jina la Yesu aliye hai.
I say you cause the life to other people.
Yesu anajitangaza, yeye amekuja
Jesus is announcing himself that he have come so that you may have life and life full in abundance, so that you may be healed.
ili uwe na uzima kisha uzima tele, ili uponywe, uponywe katika ukamilifu wake.
You may be healed in its completion.
Na kuna watu wanapona asubuhi ya leo, kuna watu wanafunguliwa asubuhi ya leo.
And the people they receive healing, and the people that have been released.
Ni kama Mungu anasema na Musa
I know that that's why God spoke with Moses together with the Israelites.
pamoja na wana wa Israeli, anasema pamoja na vumbi mnaloliona la Farao na majeshi yake,
He said, together what you see with the Pharaoh and his armies,
pamoja na kuonekana mbele hakuna njia kwa sababu kuna maji,
though that you see there's no way in front of you because there's a water,
pamoja na kukata kwenu tamaa
because of your discouragement, you want to go back to Egypt.
mpaka mnataka kurudi Misri, lakini natangaza ushindi katikati ya kukata tamaa.
But I announce the victory in the midst of discouragement.
Mungu anamwambia Musa na wana wa Israeli
And God told Moses and the children of Israel,
ya kwamba hawa wa Misri mnaowaona,
this is the Egyptian that you see them today.
hawa wa Misri mnaowaona,
This is the Egyptian that you see them.
anawaambia hamtawaona tena.
You shall see them no anymore.
I want to be a company with somebody with faith.
Nataka hapa kwenda na mtu ambaye ana imani.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Vumbi linatimka nyuma,
There is a things that happening behind, but in the midst of troubles
lakini katikati ya vumbi Yesu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba pamoja na kwamba wamewakaribia,
that God told the Israelites together that though they have come very close,
pamoja na kwamba wamekuja na majeshi,
though they have come with the armies,
pamoja na kwamba hamna nguvu ya kuwashinda,
though that you don't have the power to conquer them, but God, I created you.
lakini mimi Mungu niliyewaumba, mimi Mungu ambaye nawatangulia kutoka Misri,
That God that I go before you, I speak to you again.
nawaambia tena ya kwamba Wamisri hawa hamtawaona tena, pamoja na kitisho cha ugonjwa,
This the Egyptian that you shall see them no more. Though that with the terror of the diseases, though with the reports from doctors, I declare this morning, in the name of Jesus, I declare in the name of Jesus, that diseases, that tormentation, those kind of troubles, those kind of troubles, those kind of looking down, that kind of a smell of death, you shall see no more.
pamoja na ripoti za madaktari. Natangaza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza kwa jina la Yesu kwamba wa ugonjwa, kwamba hayo mateso, kwamba hizo shida, kwamba hayo manyanyaso, huko kudharauliwa, hiyo harufu ya mauti inayokukabili hautaiona tena kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu amekuja ili wewe uwe mzima, kisha uwe mzima tele.
I say in the name of Jesus, because Jesus has come so that you may have life and you are full in abundance.
Haleluya!
Hallelujah.
We believe in divine healing.
Tunaamini katika uponyaji wa kimungu.
We believe in miracles, signs and wonders.
Tunaamini katika ishara na miujiza.
And that is why I preach in powerful way.
Hiyo ndio sababu nahubiri kwa nguvu sana, kwa sababu ninaamini katika Yesu.
Because I believe in Jesus' name. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And this morning Jesus is here to provide you a miracle.
Na asubuhi ya leo Yesu yuko hapa ili aweze kukufanyia miujiza.
Jesus is here this morning to intervene in situation of death.
Nasema asubuhi ya leo Yesu yuko hapa aweze kuingilia katikati ya hali ya mauti.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I'm proud because I have Jesus.
Najivunia kwa sababu nina Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Hebu mtu aseme haleluya.
Kuna wakati magonjwa yanakuwa kama wa Misri.
There's a time that diseases, they came like Egyptian.
Unakuwa kwenye hali tete.
You have been in a very bad situation.
Kuna baadhi ya mataifa huku duniani
And some nation here on earth,
sera yao wanataka watengeneze mazingira fulani kwenye mataifa mengine
their policies, they want to create a certain environment to other nations.
kwamba pasiwepo na tofauti kubwa kati ya amani na vita.
There should be no a big difference between peace and war.
Ndio maana utakuta mataifa mengine yana vikundi vya uasi
That's why the other nation, they have the rebellions groups.
na makundi mengine yanatengenezwa makusudi
And the other groups that have been created intentionally
ili mtu atembelee katikati,
so that someone could walk in the midst.
kwamba chochote kinaweza kikatokea.
Anything may happen.
Sasa haya ni mazingira ya kishetani ambayo shetani anayatengeneza hata leo.
This the demonic environment even today devil created.
Unajikuta unatembelea mahali fulani hivi,
You are walking somewhere,
sio uzima, sio mauti.
it's no life, no death.
Unatembelea mahali fulani hivi,
You are walking somewhere,
sio kufa, sio kuishi.
no death, no living.
Unatembelea mahali fulani hivi,
You are walking somewhere,
sio kuumwa, sio uponya. Unatembelea mahali fulani hivi,
no sickness, no healing.
na hii hali inakukosesha furaha ya wokovu wako.
And that kind of circumstance does not give you the joy of your salvation.
Katika jina la Yesu aliye hai, asubuhi ya leo ile hali iliyotokea kwenye sinagogi itokee MCRC kwa jina la Yesu aliye hai.
This morning, that the situation happened to the synagogue, let's happen here in the name of Jesus.
Baada ya ule muujiza kutokea
After that miracle happening,
na wale watu baada ya kuwa wamehoji kilichotokea,
and those the rulers of the synagogue questioned,
Biblia inasema watu wakamtukuza Bwana kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye.
the Bible said people glorify God for the mighty things that happen.
I'm praying before God this morning that you can celebrate your miracle.
Ninaomba kwa Mungu asubuhi ya leo uweze kusherehekea muujiza wako.
Ah, praise the name of the Lord.
Oh, jina la Bwana.
I see in the spiritual realm
Naona katika ulimwengu wa roho
that somebody can celebrate his miracles.
yuko mtu ambaye atasherehekea muujiza wake.
Somebody shout hallelujah.
Waseme haleluya.
You just prophesy yourself that I'm going to celebrate my miracle this morning.
Wewe jitabirie mwenyewe kwamba ninakwenda kusherehekea muujiza wangu asubuhi ya leo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There was a celebration in synagogue.
Kulikuwa na furaha na shangwe kule kwenye sinagogi,
Because in that synagogue there was a miracle.
kwa sababu kwenye ile sinagogi kulikuwa na muujiza.
In the house this morning, oh, there is many miracles.
Na asubuhi ya leo katika nyumba ya Mungu kuna miujiza mingi, kuna miujiza mingi,
There is too much miracle. And we are going to celebrate.
na tutakwenda kusherehekea.
We are going to celebrate. Come on, come on, come on. We are going to celebrate.
Tunakwenda kusherehekea.
Hallelujah.
Haleluya.
Where there is miracles, there is thanks.
Penye miujiza pana shukrani,
Where there is miracles, there is a celebration. I can celebrate in the Lord.
penye miujiza pana shangwe, pana sherehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Where there is the miracles, there is joy.
Penye miujiza pana furaha.
Your joy was taken by Satan.
Furaha Yako ilichukuliwa na shetani,
But your joy can be back in the name of the Lord Jesus Christ.
na furaha yako inaweza kurejeshwa kwa jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Hebu mtu aseme hallelujah.
Watu wakamtukuza Bwana kwa sababu ya mambo matukufu
People, they glorified God because of the glorious things that happened there in the synagogue.
yaliyotendwa na yeye. Wapendwa, jina la Bwana na libarikiwe sana.
Brethren, praise the name of the Lord.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8.
The first epistles of John.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafurahia sana mahubiri yangu asubuhi ya leo kwa sababu ya kile kinachoenda kutokea.
I'm very happy with my preaching this morning because of what is going to happen.
Nasema kile kinachoenda kutokea ndio furaha ya mahubiri yangu.
Oh, I say what is the joy of my preaching is what is going to happen.
Na kama kuna mtu anaamini kinachoenda kutokea, punga mkono mbele za Bwana kwa jina la Yesu.
And if there's someone believing what is going to happen, let's wave.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 8.
The first epistles of John, chapter number 3, verse 8.
Haleluya. Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Sura mstari wa 8 unasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
The verse 8.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
He who sin is of the devil. The devil has sinned from the beginning.
Tumeona mapepo, magonjwa yanatoka kwa shetani.
We saw that the diseases comes from the devil.
Na kwa sababu hiyo Yohana 10:10 Yesu amekuja.
And for that reason, the book of John chapter 10 verse 10, Jesus comes.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Tumeona huyu mwanamke alikuwa anaonewa na nguvu za giza, amefungwa kifungo kwa miaka 18.
We saw that woman was being tormented for the 18 years.
Kwa sababu ya Yesu kuja, huyu mwanamke amefunguliwa.
Because of Jesus, he came, that woman that was loose was released.
Sasa pamoja na kuwepo kwa magonjwa, tuna sababu nyingine kwa nini magonjwa yaondoke.
Together with the presence of diseases, the other reason why the diseases must go away.
Magonjwa yanaondoka
The diseases must go away
kwa sababu mwana wa Mungu amedhihirishwa
because the Son of Man has been manifested
ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi.
so that he might destroy the work of the devil.
This is a very powerful scripture.
Hili ni andiko lenye nguvu sana.
The reason why,
Sababu kwamba
kwa nini Yesu amekuja?
why Jesus he came.
Amekuja ili aziharibu kazi za Ibilisi.
Jesus he came so that he might destroy the work.
Yaani kwa kuja kwa Yesu
For the coming of Jesus,
kazi za Ibilisi zimeharibiwa
the work of the devil must be destroyed
kiasi kwamba hawezi kuzikarabati tena.
to the extent that he could no more repair.
It's been destroyed beyond repair.
Ameziharibu kiasi haziwezi kukarabatiwa tena.
Haziwezi tena.
No more.
Shetani hawezi tena.
Devil will no more.
Nasema shetani hawezi tena.
I say devil will no more.
Shetani hawezi kukalisha magonjwa ndani yako,
Devil will not continue that dwelling the diseases in you.
kwa sababu mwana wa Mungu amedhihirishwa.
Because the Son of Man has been manifested.
Ukimwi hauwezi ukafanya kazi ndani yako.
That the diseases will not work in you.
Kansa haiwezi kusimama mbele ya jina la Yesu.
The cancer could not stand in the name of Jesus.
Mapepo na majini na uchawi hauwezi ukasimama mbele za Yesu.
All the witchcrafts and the demons cannot stand in the name of Jesus.
Maumivu ulionayo hayawezi akasimama mbele za Yesu,
All kind of pains that you have could not stand in the name of Jesus.
kwa sababu mwana wa Mungu amedhihirishwa.
Because the Son of Man is manifested.
Yesu ameteswa, amesulubiwa msalabani, na nabii wa Yesu anaitwa Isaya.
Jesus was crucified. Crucified on the cross. And in the prophets of Jesus called Isaiah, before 600 years, Jesus, birth of Jesus, he announced and said, by his stripes you are healed.
Kabla ya miaka 600 ya kuzaliwa kwa Yesu akatangaza akasema, kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
By his stripes we are healed.
Natangaza uponyaji wako kwa jina la Yesu.
I announce your healing this morning.
Kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona.
By his stripes of Jesus, you are healed.
Mgonjwa wako amepona, baba yako amepona, mama yako amepona, majirani zako ameponywa.
Your diseases have been healed. That your relative have been released. That your mother has been released. All your neighbors have been released.
Wewe ulioko hapa umeponywa Kwa jina la Yesu.
You Who are here, you have been healed in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ninaanza kuona magonjwa yameisha sikia.
I now started to see that the diseases started gone in a spiritual realm.
Katika ulimwengu wa roho magonjwa yameisha sikia.
Diseases they have heard in a spiritual realm.
Haijalishi ripoti za madaktari.
It doesn't matter how big the reports from doctors.
Magonjwa yameishasikia.
All the diseases have heard this, that he have been manifested so that he may destroy the work of the devil.
Amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Magonjwa
The diseases
Yesu amedhihirishwa yaondoke kwa jina la Yesu.
Jesus have been manifested may be gone away.
Nisikie mtu mmoja anayesema amina.
Let hear someone say amen.
Jamani, nisikie anayesema amina.
Let hear someone say amen.
Waebrania 2:14. Waebrania 2:14.
The book of Hebrews chapter 2 verse 14.
Waebrania 2:14. Furaha ya mahubiri yangu ni kile kinachoenda kutokea.
The joy of my preaching is what is going to happen.
Bwana anafanya kitu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
The Lord is going to do something in the name of.
Biblia inasema hivi.
The Bible is saying,
Waebrania 2:14. Najua kuna watu wako mbali na wananifuatilia.
Hebrew chapter 2 verse 14. I know the people were far and following me.
Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. You can read after me.
As much the children have partaken the flesh and the blood,
Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
he himself likewise in the same way
ili kwa njia ya mauti
that through the death
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
he might destroy him who has the power of death,
yaani Ibilisi.
that is the devil.
Oh! Kuna maandiko mengine ni matamu sana.
That some of the scriptures are so sweet.
Yule aliyekuwa na mamlaka,
The one who had authority,
yule aliyekuwa na uwezo,
the one who had the power,
yule aliyekuwa na nguvu za mauti,
the one who had the power of death, that is devil,
yaani Ibilisi. Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo na mateso yake msalabani,
because of the blood of Jesus and his crucifixion on the cross, through the cross, through the pains, through the death, Jesus,
kwa njia ya msalaba, kwa njia ya mateso, kwa njia ya mauti, Yesu alimharibu yule aliyekuwa na uwezo na nguvu ya mauti.
that he destroyed the one who had the power of death.
Biblia inasema yaani Ibilisi.
That is the devil.
Ibilisi ameharibiwa.
The devil has been destroyed.
Yeye alikuwa na nguvu ya mauti.
He had the power of death.
Nasema asubuhi ya leo, kama Yesu alivyokufa akafufuka, hata na sisi tunaomwamini, japokuwa nitakufa, lakini nitafufuka tena.
I say this morning, as Jesus was raised from the dead, even as we are believing, though that I will die, but I will be resurrected again.
Kwa sababu Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema alienda mpaka kuzimu.
Because when Jesus died on the cross, the Bible says he went to the hell.
Na waga najaribu kuwa na picha fulani.
I try to imagine
Baada ya Yesu kusema imekwisha pale msalabani,
after Jesus said it is finished there on the cross,
ambapo watu waga hawaelewi vizuri.
people, they don't understand it very well.
Nimesikia watu wanasema, unaona Yesu akasema nimekwisha.
I heard people say, you see, Jesus said, I am finished.
Anasema imekwisha.
He said, it is finished.
Kwa lugha mama, kwa lugha mama ni tetelestai, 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 tetelestai.
For the original language,
Maana yake ili lilikuwa ni neno la askari wa Kirumi.
this was the word of the Roman soldier.
Walipokuwa wanaenda kupigana vita wakamaliza wakashinda,
When they went to the battle and they finished and they conquered the battle,
walikuwa wanarudi kwa mfalme
and when they came back to the king,
na kumwambia, our king,
they say, "A king,"
it is already finished.
anasema sasa imekwisha.
Jamani, hallelujah.
Hallelujah.
It is accomplished.
Imekamilika.
Kwa hiyo waliokuwepo pale msalabani,
So those who were there on the cross,
wakati Yesu anasema imekwisha,
when Jesus said it is finished,
wakajua mwanaume alikuwa anatoa taarifa kwa Baba.
they saw that that man was giving the report to the Father.
Nisikie hallelujah.
I want to hear hallelujah.
Kwa Baba.
Jesus giving the report to the Father.
Anamwambia kazi ulionipa
He said, the work that you have been given me, that to destroy the death, the work you have been given me, that to redeem the man, the work you have been given me,
ya kubatilisha mauti, kazi ulionipa ya kumkomboa mwanadamu, kazi ulionipa ya kuondoa balaa na mikosi kwa mwanadamu, kazi ulionipa ya kuponya magonjwa, kazi ulionipa ya kumshinda shetani, nimekamilisha, nimekamilisha kazi yako ya uponyaji.
to remove all kind of curse to the man, the work you have given me, to heal the diseases, the work you have given me, that to conquer the devil, I have accomplished. Oh, I have accomplished that the work of healing Jesus has accomplished.
Yesu amekamilisha msalabani. It is accomplished.
Amekamilisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Praise be the name of
It is finished.
Imekwisha.
Jamani, hallelujah.
Hallelujah.
Yohana 19:30.
The book of John 19:30.
Yesu akasema imekwisha.
Jesus said it is finished.
Magonjwa yako yameishia msalabani.
The diseases were stopped there on the You diseases here, for the death of Jesus.
Enyi magonjwa sikia, kwa kifo cha Yesu huna mamlaka ya kuwepo kwa baba huyu, huna mamlaka ya kuwepo kwa mama huyu, katika jina la Yesu.
You don't have authority to dwell to this man. You don't have authority to stand to this man. In the name of Jesus.
Kwa mateso msalabani, Yesu akamharibu aliyekuwa na nguvu ya mauti,
Oh, for the crucifixion on the cross, Jesus destroyed the one who had the power of death.
yaani Ibilisi.
Is the devil.
Nikusikia unasema amen.
I want to hear you say amen.
Nikusikia unasema amen.
I want to hear you say amen.
Naomba unielewe vizuri.
I want you to follow me, to understand me very clear.
Sisemi kwamba unaumwa kwa sababu una dhambi.
I don't say that you are sick because you have a sin.
Ingawaje inaweza ikawa sababu mojawapo.
Though it might be one of the reasons.
Lakini nimesema unaumwa kwa sababu magonjwa ni matokeo ya kuwepo kwa dhambi.
I say you are sick because the sickness are the results of the sin being here on earth.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio maana unakuta katoto kamezaliwa jana maskini, kamewekewa drip na kenyewe mkono wenyewe na ile sirinji kama vinalingana.
That's why you might see that the child is just birth, just a day you see that have been hospitalized and taking the medication.
Kamechomwa kako pale.
They have been injected and it is there.
Sasa kuna wengine wanafundisha kwenye mafundisho yao,
There's some teachings that people they teach.
wanasema kwamba tunazaliwa na dhambi ya asili.
They say that we are born with the nature of sin.
Hatuzaliwi na dhambi ya asili,
We are not born with the nature of sin.
ila tunazaliwa na asili ya dhambi.
We are born in the nature of sin.
Sitaki hicho kitu kipotee kwako.
I don't want that things to just get lost.
Hatuzaliwi na dhambi ya asili,
We are not born with the nature of sin.
ila tunazaliwa na asili ya dhambi.
We are born in the nature of sin.
Mtoto wako anaanza kuporomosha matusi, alafu unajiuliza nani kamfundisha?
But your children could just speak and bad words and wonder who taught the nature of sin.
Asili ya dhambi, asili ya dhambi, asili ya dhambi. Ninyi wamama mnaonyonyesha watoto,
That you mother, that you are just,
ukichelewa kumnyonyesha mtoto wako, kuna mwingine anang'ata chuchu.
if you are delayed that to give the milk your child that is biting the tits.
Na kuna kengine ukija kukanyonyesha kana jazba mpaka akataki hata kuweka ziwa mdomoni.
And the other that they are so furious they even just resist.
Kana hasira mpaka jasho linakatoka.
Even if they sweat.
Ni kama kanasema, mama, ningekuwa mkubwa ningekupiga kibao.
As if they send a message that, mother, if I could be just grown up, I will slap you.
Ulikuwa wapi? Tunazaliwa na asili ya dhambi.
We're born with the nature of sin.
Na tunapookoka,
And when we are born again,
asili ya dhambi inaondoka, halafu asili ya uungu inakuja.
that the nature of sin have been destroyed and the nature of God comes.
Ndio maana neno la Mungu linasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
That's why the word of God say, whatever that born of God conquer the world.
Ndio maana Wakorinto wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama yamekuwa mapya. Jamani, haleluya.
Na ninatangaza leo kwa jina la Yesu,
Hallelujah. I declare today in the name of Jesus.
Bwana afanye jambo jipya katika maisha yako.
May God do something new in your life.
Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Sasa nataka kumaliza mahubiri yangu.
I want to conclude my message.
Nataka kumaliza mahubiri yangu.
I want to conclude my message.
Naomba usisahau,
Please don't forget.
mojawapo ya chanzo cha magonjwa,
One of the source of diseases,
mapepo, mtu kuvamiwa na nguvu za giza.
the demons, someone to be attacked by the evil spirit.
Mojawapo ya sababu za vifungo,
One of the reason of the bondage,
yule mama alikuwa amefungwa na mapepo, jeshi la pepo wabaya lilikuwemo ndani yake.
that woman was being bound by the spirit of infirmities,
Lakini pia chanzo cha magonjwa kingine,
but also the source of disease,
mtu anaweza akapata magonjwa kwa sababu ya kuvunja kanuni za asili za kiafya.
that someone could get a diseases because cannot following that the rule of health.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hulali masaa ya kutosha,
You don't sleep enough hours.
huli chakula chenye lishe.
You don't eat the balanced diet.
Hata tukikuombea hapa, kuna vitu vingine vinahitaji lishe tu.
Even if we prayed for you, some of other things only need the balanced diets.
Nikusikie unasema amen.
I want to hear you say amen.
Hapo mtu mmoja anasema, Pastor, umeanza katika kiroho lakini sasa unaenda kimwili.
I hear someone say, Pastor, you have started it very well in the spirit that you want to finish in the flesh.
Na waombea muwe na lishe nzuri washirika wangu.
I pray that you have a good diet feeding my believer.
Nasema na kuombea uwe na lishe nzuri,
I pray that you have a good diet.
usipate utapiamlo kwa jina la Yesu aliye hai.
You should not get malnutrition in the name of Jesus.
Jamani, haleluya. Na mtoto wako asipelekwe Makuti pale Muhimbili kwa jina la Yesu aliye hai.
Hallelujah. And your children should not be taken there to the hospital for their malnutrition.
Ukimkuta mtoto Makuti pale, ukimkuta mtoto Makuti pale, usiweke mikono kukemea huo ugonjwa.
If you find a child there at Makuti Muhimbili, please don't worry.
Peleka lishe na anakuwa mzima kwa jina la Yesu.
You just bring the balanced diet that will be healed.
Lakini nataka kumaliza.
I want to conclude my message.
Sababu mojawapo ambayo inazuia watu wasipokee uponyaji,
One of the reasons that stop people not receiving their healing,
hii sababu inaitwa kutokuamini.
this reason is say not believing.
Hata hapa nahubiri hapa, ndio maana nimesema natafuta mtu wa kusafiri naye katika imani.
Even now I'm preaching. That's why I say I'm looking for someone to travel with my faith.
Kutokuamini.
Lack of faith.
Watu hawana imani, lakini wanawalaumu wanaohubiri.
People, they don't have faith and they blame those who are preaching.
The connection between you and God is only faith.
Muunganiko kati yako wewe na Mungu ni kwa imani tu.
Nisikie mtu mmoja anayesema amina basi.
I want to hear someone say, usilaumu.
Don't blame me. I'm just a preacher.
Mimi ni mhubiri
And I'm trying to impart faith in you through my preaching.
na ninajaribu kuiachilia imani kwako kupitia mahubiri.
Somebody can shout hallelujah.
Mtu anaweza kusema hallelujah.
Tuko hapa kumwamini Bwana anayeponya.
We are here to believe God who is healed.
Tuko hapa kumwamini Yesu mtenda miujiza.
We are here to believe Jesus that the miracle performed.
Wakati watu wanatumia keki na maji ya upako,
While people, they are using cake and the anointing water.
siku hizi wanaita vifaa vya ibada, wakati watu wanatumia vifaa vya ibada.
Now people, they are calling those are the issue for the worship.
Sisi tunajua Kristo aliteswa msalabani ili wewe upone na uwe mzima kwa jina la Yesu.
We know that Christ was crucified on the cross so that you may be healed.
Sasa Mathayo 9:22.
Matthew,
Mathayo 9:22. Mathayo 9:22. Mathayo 9:22. Mathayo 9:22 inasemaje? Mathayo 9:22 inasema,
the book of Matthew chapter 9 verse 22 said,
Mathayo 9:20. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile.
but Jesus turned around, and when he saw her, he said, be of a good cheer, daughter. Your faith has made you well.
Imani yako ikuponya asubuhi ya leo.
Your faith may heal you this morning.
Nasema imani yako ikuponya asubuhi ya leo.
That your faith may heal you this morning.
Mathayo 9:29.
Matthew 9:20.
Ndipo alipoagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, haya, ngoja tuishie hapo. Lakini mstari wa 29 ndipo alipoagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Nami nasema kwa kadiri ya imani yako upate kwa jina la Yesu aliye hai.
And I say, according to your faith, receive it in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus was not said according my preaching.
Yesu hakuwa anasema kulingana na mahubiri yangu, kulingana na imani yako,
It's according your faith. Come on, according your faith.
kulingana na imani yako.
Yesu alikuwa anahubiri, hawa wakaamini mahubiri ya Yesu.
Jesus was preaching, and this day we are believing the preaching of Jesus.
Kwenye mahubiri ya Yesu wakachanganya na imani.
And in the preaching of Jesus, they mix it with faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are here to mix the preaching with faith.
Tuko hapa kuchanganya mahubiri pamoja na imani.
Come on, my dear brothers and sisters,
Ndugu zangu wapendwa,
we are here for doing our chemistry.
tuko hapa kuweka chemistry hiyo,
And our chemistry, we are going to mix the preaching with faith.
na hiyo chemistry tunakwenda kuchanganya mahubiri na imani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa kadiri ya imani yako upokee kwa jina la Yesu aliye hai.
According to your faith, you receive in the name of Jesus.
Nasema kwa kadiri ya imani yako upokee kwa jina la Yesu aliye hai.
I say, according to your faith, receive in the name of Jesus.
Huo uvimbe kwa kadiri ya imani yako uondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
That diseases, according to your faith, let it go.
Hayo maumivu kwa kadiri ya imani yako yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
That pain, according to your faith, let them remove in the name of Jesus.
Nasema hayo mateso kwa kadiri ya imani yako yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
I say that tormentation, according to your faith, let them remove.
Hayo mapepo kwa kadiri ya imani yako yaondoke kwa jina la Yesu.
All kind of demonic oppression, according to your faith, let it.
Hayo majeshi yaliyosimama kinyume nawe kwa kadiri ya imani yako upokee kwa jina la Yesu.
And those kind of evil spirits that be tormenting,
Niwaone watu wenye imani wamesimama juu ya miguu yao.
let me see that the people of faith standing on their feet.
Niwaone watu wenye imani wamesimama juu ya miguu yao kwa kadiri ya imani yako,
Let me see the people of faith standing according to your faith.
kwa kadiri ya imani yako.
According to your faith.
Nasema kwa kadiri ya imani yako.
I said according to your faith.
Nasema kwa kadiri ya imani yako.
I said according to your faith.
Let me proclaim again.
Hebu nitangaze tena.
Kwa kadiri ya imani yako ikawe uponyaji kwa jina la Yesu.
According to your faith, let it be healing in the name of Jesus.
Na sasa nataka kila mmoja aliyeko hapa anaumwa.
And now I want everyone who are here and sick.
Leo ni siku ya muujiza wako.
Today is a day of you.
Wewe uliyeko hapa ni mgonjwa, anza kuja mbele kwa imani.
That you who are here and you are sick, now starting come forward by faith.
Anza, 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 kimbia haraka.
Now start come forward.
We are going to pray for you.
Nataka kuomba sasa.
Kwa kadiri ya imani yako.
According to your faith.
Kuna washirika mna ndugu zenu ni wagonjwa,
That we have believers that you have your relative and the sick.
wako mbali, wako mbali.
They are very far.
Unaweza kuja hapa tukaomba kwa niaba.
You might come here and we pray on behalf.
Yesu yuko hapa, uweza wake uko hapa, mamlaka yake iko hapa, uponyaji wake uko hapa, ishara na miujiza viko hapa, katika jina la Yesu aliye hai.
Jesus is here. His might power is here. His authority is here. His healing is here. The signs and wonders are here. In the name of Jesus.
Watu wanaanza kuponywa asubuhi ya leo, watu wanaanza kuponywa.
People that start receiving the healing. People that start receiving.
Weka mkono wako wa kushoto kifuani mwako na mkono wako wa kulia nyosha juu.
Put your hands on your chest. And your right hand you can raise.
Sasa kwa jina la Yesu nasema sasa kwa jina la Yesu.
Now in the name of Jesus. I say now in the name of Jesus.
Come on, nasema kwa jina la Yesu aliye hai.
I say in the name of Jesus.
Biblia inasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka, ataokoka.
The Bible says, whoever shall call upon the name of God shall be saved.
Bwana akuokoe na magonjwa, Bwana akuokoe na mateso yako.
May God save you from diseases. May God save you from all pains, all kind of diseases, all kind of torment, all kind of evil spirits, that all kind of bondage, in the name of Jesus.
Nasema kila ugonjwa, kila teso, kila minyororo iliyokufunga, kila kifungo ulicho nacho, kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nisikie Wapentekoste wakiomba.
I want to hear the Pentecostal pray.
Nataka nisikie Wapentekoste wakiangusha.
I want to hear the Pentecostal pray.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pray now in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Stronghold says falling down.
Ngome zinaanguka sasa.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Sasa anza kupokea muujiza wako
Now start receiving your miracle according to your faith.
kwa kadiri ya imani yako. Anza kupokea muujiza wako sasa kwa kadiri ya imani yako.
Start to receive your healing according to your faith.
Anza kupokea, anza kupokea katika jina la Yesu.
Start to receive now in the name of Jesus.
Wahudumu, naomba ingia katikati ya watu hawa.
Please, ushers, you can just go in the midst of the people.
Walawi, anza kuingia katikati ya watu hawa.
Please, the ushers, the deacons, you can go.
Mashemasi wangu, anza kuingia katikati ya watu hawa.
Go in the midst of the people.
Na wewe shemasi, kama unaumwa usiombee mtu ili upate muujiza na wewe.
And you deacons, if you are sick, you don't pray for some.
Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Roho Mtakatifu aweke mikono mwenyewe juu yako.
Now, in the name of Jesus. In the name of Jesus. The Holy Spirit may lay hands upon you.
Tunawasaidia watu waliozidiwa.
That in the name of Jesus,
Waliozidiwa ndo tunawasaidia.
that those people that have been overpowered, that we help.
Roho wa Bwana ashuke juu yako.
The Spirit of God may come upon you.
Mamlaka ya kimungu ishuke juu yako.
That the power of God may come upon you.
Mapepo na majini yaondoke ndani yako.
But the demonic power may come out.
Roho za uonevu ziondoke ndani yako.
The spirits of infirmities may come out now.
Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, magonjwa anza kuondoka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. All sickness come out. In the name of Jesus.
Magonjwa anza kuondoka, mateso anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka.
All diseases come out. Come out.
Pastor njoo, anzia kule, anza kuondoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu, kwa kadiri ya imani yako na upokee, kwa kadiri ya imani yako na upokee, kwa kadiri ya imani yako na upokee, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akuguse. Bwana akuponye. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu.
Dada yako aponywe, wewe mwenyewe uponywe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mamlaka za Yesu na uweza na nguvu zake zikuguse kwa jina la Yesu.
Mzee wako aponywe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pokea uzima. Pokea uzima.
Yesu wa Nazareti akuguse, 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 akuguse kwa kadiri ya imani yako, kwa kadiri ya imani yako.
Pokea uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Namna unavyomwamini Bwana, pokea, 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 pokea muujiza wako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Uweza wa Bwana na mamlaka zake zikuguse sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana anaingilia kati, Bwana anafanya, Bwana anatenda kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Bwana akuponye.
Pokea roho za magonjwa, roho za magonjwa, ondoka, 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 ondoka.
Yesu akuguse kwa jina la Yesu. Uweza wa Yesu, mamlaka zake zikuguse kwa jina la Yesu.
Oh, magonjwa yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka magonjwa, yanaondoka mateso kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mamlaka za Yesu, uweza wake na nguvu yake na mamlaka yake ya kuponya na ikuguse kwa jina la Yesu.
Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka, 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 ondoka, toka, ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hama, hama giza, hama nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Uweza wake, mamlaka zake na nguvu zake na utendaji wa Yesu na ukuguse asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Hama magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu ninakutukuza, Yesu ninakuinua kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uwezo wa Bwana utembee juu yako.
Uweza wa nguvu zake, mamlaka ya nguvu zake zikuguse kwa jina la Yesu.
Bwana akuponye, Bwana akutetee, watoto wako waponywe, familia iponywe kwa jina la Yesu.
Uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako leo katika jina la Yesu.
Yesu, Yesu, naomba uponyaji juu ya familia hii, naomba uponyaji wa kifamilia, uponyaji wa uchumi kwa jina la Yesu.
Uweza wake Yesu, mamlaka zake Yesu, nguvu zake zikuguse kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu wa Nazareti, wewe unaweza, wewe unatosha.
Kwa jina la Yesu. Uweza wake, mamlaka zake zikuguse, zikuponye kwa jina la Yesu.
Nasimama kinyume na roho zote za mateso, roho za maumivu kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Bwana akuponye, ponye jamaa zako.
Uweza wa nguvu ya Yesu, uweza wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ukuguse, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Bwana mabwana akuponye, Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akufunike.
Kwa jina la Yesu.
Uponyaji, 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 uponyaji.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Watu omba, watu omba.
Kwa jina la Yesu.
Uponyaji, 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 uponyaji kwa kadiri ya imani yako.
Kwa jina la Yesu. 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 Uweza wake na nguvu zake zikuponye, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Uponyaji, uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea, pokea,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Uwe mzima. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima.
Bwana mabwana ya mfalme wa falme.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naita jina lako.
Katika jina la Yesu.
Naita uweza wako. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana mabwana, wewe unaponya.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe unaponya.
Uweza wa Yesu.
Na tumeunganika kwa imani.
Mamlaka zake. Nguvu yake.
Ponya mifupa.
Kwa jina la Yesu. Maana alidhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kazi za magonjwa, kazi za giza.
Ponya misuli. Ponya tumbo. Ponya kichwa. Ponya macho. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natangaza uzima kwenye mifupa yako.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza uzima kwenye mgongo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye magoti.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kila kazi, kila mamlaka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yesu, nakutukuza. Yesu, naita, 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 weza, naita, nguvu, naita, mamlaka yako, naita, uweza wako, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa kadiri ya imani.
Baba yako Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu nakutukuza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu nakuinua.
Kwa jina la Yesu.
Maana Bwana, wewe unaweza.
Kwa jina la Yesu.
Wewe umesikia.
Kwa jina la Yesu.
Wewe umesikia.
Katika jina la Yesu.
Wamedhihirishwa. Watu waponywe.
Katika jina la Yesu.
Watu wafunguliwe. Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Pokea uzima.
Katika jina la Yesu.
Pokea uzima. Pokea uponyaji.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akuguse kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Yesu ninakutukuza. Yesu ninakuinua. Wewe unaweza Yesu.
Katika jina la Yesu.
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 Unaweza Yesu.
Uweza wako Bwana, mamlaka zako Yesu zikaguse kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya jina la Yesu. Uwe uponyaji. Uwe uponyaji. Uwe uponyaji. Uwe uponyaji.
Katika jina la Yesu.
Kwa kadiri ya imani yako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana mabwana, wewe unaponya.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Wewe unaweza.
Kwa jina la Yesu.
Wewe unatosha.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, na kuharibu kila mateso, kila magonjwa.
Katika jina la Yesu. Uweza wake, mamlaka zake zikuguse katika jina la Yesu.
Ondoka. Ondoka.
Maana kwa kusudi hili Yesu amekuja.
Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Yesu amedhihirishwa ili aharibu kila mamlaka, kila nguvu, kila uweza wa giza, kila mamlaka za giza kwa jina la Yesu.
Magonjwa. Ondoka. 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 Ondoka magonjwa. Ondoka. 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 La Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Uweza wako Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Ukatembee.
Kwa jina la Yesu.
Mamlaka yako ya kuponya.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Uponyaji. Uponyaji.
Uwepokee.
Uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Uponyaji. Kwa kadiri ya imani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa kadiri ya imani yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na ikawe. Na ikawe.
Katika jina la Yesu.
Na ikawe. Na ikawe. Na ikawe. Na ikawe uponyaji kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na ikawe uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Binti yangu, ukawe uponyaji juu yako katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Aya, giza, Ondoka.
Katika jina la Yesu.
Ondoka giza, Ondoka giza, Ondoka giza, Ondoka giza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mamlaka zake Yesu. Uweza wake Yesu. Ukuguse. Uwe mzima.
Pokea uponyaji wako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, Jina la Yesu likuponye, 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 jina la Yesu likuponye kwa kadiri ya imani.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Jesus.
Jina la Yesu likuponye katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu likuponye, liponye mifupa yako, liponye mifupa yako, liponye miguu yako, liponye nyayo zako kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa ili aharibu kila mamlaka kwa jina la Yesu.
Bwana mabwana, ingilie kati, uweza wa Bwana ukaingilie kati na uponyaji ukapate kuwa dhahiri kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naita uponyaji.
Hallelujah. Yes.
Naita uponyaji kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea muujiza wako. Nasema pokea katika jina la Yesu aliye hai, kwa kadiri ya imani yako ukapokee, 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 ukapokee.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokee kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bwana mabwana akuponye, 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 akuponye kwa kupigwa kwake, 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 kwa kupigwa kwa Yesu.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Asante Yesu. Thank you, Yesu. Hallelujah. Yes. Yes, Jesus.
Bwana, ninajua wewe umeponya, umeponya Bwana, umeponya Yesu, umeponya Bwana, umeponya Yesu, umeponya Bwana, Umeponya watoto wako, umeponya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, Jesus. Yes. You have touched your people. You have touched the church. In the name of Jesus.
Hebu mtukuze Bwana kwa kinywa chako, kwa kinywa chako, kwa kinywa chako.
With your mouth you can glorify Jesus.
Hebu mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Hebu mpazie Mungu sauti yako ya shukurani, maana Bwana mabwana amefanya.
You may raise your voices and thank God of gods.
Baba, ninakushukuru sana,
Father, we thank you so much
maana Bwana wewe umekuwa mwaminifu na mwema
because you have been faithful and been good according to your faith.
kwa kadiri ya imani. Asante Bwana kwa kutupa imani.
Thank you, Jesus, for giving us faith.
Asante Bwana kwa neno lako.
Thank you for your word.
Nami ninakushukuru e Bwana, maana nitapokea shukrani nyingi na shuhuda nyingi.
And I thank you, Lord, because we shall receive many thanks and many testimonies.
Yesu, utapokea shukrani nyingi
Jesus, you will receive many thanks.
namna ambavyo Yesu umefanya.
And the way that Jesus you did, we shall receive a lot of testimony.
Tutapokea shuhuda nyingi namna ambavyo umeponya watu wako.
The way that you have healed your people.
Baba, asante kwa siku ya leo ya uponyaji katika jina la Yesu.
Father, thank you this morning in the name of Jesus.
Na wote na tuseme amen.
And all of us say amen.
Na wote na tuseme amen.
And all of us say amen.
Wewe ni mzima kwa jina la Yesu aliye hai.
You have been healed in the name of Jesus.
Nasema ni mzima kwa jina la Yesu aliye hai.
I said you have been healed in the name of Jesus.
Na Bwana aendelee kukuponya na kukuponya katika jina la Yesu. Na watu wote na tuseme amen.
And may the Lord. Amen.
Joshua,
Joshua, you may go back to your seat.
naweza ukaketi tafadhali. Asante sana mtazamaji wangu ambaye ulikuwa nami online.
Thank you, my viewers, that you follow us online.
Hapo ndipo mwisho tumemaliza. Hapo ndipo mwisho tumemaliza ibada yetu leo.
That's the end of our first service today.
Na unaweza ukawa pamoja na sisi katika Jumapili nyingine zinazokuja.
And you follow us, we'll be together in the next Sunday.
Nasema unaweza ukawa nasi Jumapili ijayo.
Say that you may also be with us next Sunday.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninawashukuru sana nyote ambao mmekuwepo ibadani hapa.
I thank you, all of you, that you have been here in this service.
Na ninawashukuru nyote ambao tumekuwa pamoja online.
And I thank you, all of you, that you follow us online.
Jumapili ijayo tena
Again, next Sunday,
ninakukaribisha nyumbani mwa Bwana
I invite you in the house of the Lord.
na ninakukaribisha online.
And I invite you also to follow us online.
Usikose kutembelea page yetu,
Please don't miss to follow our page.
na tunategemea katika kipindi cha Pasaka
And we are expecting during the Easter
tutakuwa na kongamano kubwa la ukombozi na uponyaji.
that we'll be having here a very big conference of healing.
Na Mungu akubariki sana sana sana.
And God bless you so much.
Amen.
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 Amen. Amen.